Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pia unaendelea kutufuatilia. Mimi nikusalimu, mambo vipi? Na kutokea maeneo yote nchini Tanzania na nje ya nje ya Tanzania. Kwa hiyo niseme tu karibu sana pia kuendelea kufuatilia Majanta Online TV na kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Bwana, katika taarifa mbalimbali za usajili ambazo zimekuwa pia zikiendelea kutikisa katika kila kona ya dunia. Sasa hivi ni sakata ambalo linakuwa kubwa zaidi ni ishu nzima ya mchezaji Feisal Salum FEITOTO ambaye ameonekana kuachana na Young Africans, na siku kadhaa zilizopita alionekana akiwa na JKU ya Zanzibar katika michezo ya kirafiki, lakini pia akifanya mazoezi, na leo ameweza pia kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwa namna hiyo. Basi bila shaka mbinu za Young Africans kumrudisha kiungo mshambuliaji Feisal Salum FEITOTO zimegonga mwamba. Yeye kaandika na akaposti picha yupo kwenye usafiri na akaweza kuandika alhamdulillah, nimefika salama tayari kwa kuanza majukumu yangu mapya. Na walipokupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango. Surahi Al-Anfal aya 30, akiwa ameweza kuandika hivyo pia moja kati ya jumbe zake. Lakini sasa comment za marafiki na wadau zikawaje? Yeye akasema utasoma sura zote na hautoboi, nimekaa pale. Ameweza kuandika moja kati ya comment ya wadau. Haya, ila tamaa mbaya kaka, tulikupenda wana Yanga na tutakupenda zaidi, ila basi tu utaikumbuka Yanga. Lakini mwingine akasema wengi waliokuwepo wenye vipaji sasa hivi wako wapi? Kina Ulimwengu, kina Chilunda, kina Dumayo, lakini pia kina Ajibu. Wewe linga tu naendelee kuandika vijembe, mwishowe wa siku utakuja kujutia maamuzi yako. Yanga ni kubwa sana na wazee wa Yanga wako kazini. Asema ukibambikiziwa jibu usilaumu kulia. Asema kulikuwa na haja gani ya kupost leo kwa sababu tuna mechi, akiwa ameweza kuandika hivyo. Kwa hiyo jamaa ameondoka kweli, acha kuhangaika Faisali, utapotea njia ndugu yangu, rudi Yanga. Yanga ndo inakupa jina sasa hivi, unajiona wewe ni mkubwa kuliko Yanga. Mpira wa bongo kupotea ni dakika zero tu, Yanga ni hao. Ameweza kuandika hivyo pia katika sema Genk ilimpenda akawa asema akaweka tamaa kuikimbia, leo yuko wapi? Ameweza pia kuandika hivyo katika comment yake. So ni moja kati ya comment za marafiki ambao wameweza kuandika jumbe zao. By the way, bila shaka wameweza kucomplain na kuweza kumind sana issue ya Feisal Salum FEITOTO. Wewe upande wako unasemaje? Kisha tuna subscribe, una share, una like na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.